Nawashukuru sana halmashauri ya Handeni na nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mkuu wa Mkoa kwa kweli tunamshukuru Mkuu wa Mkoa wa Tanga Mheshimiwa Malima na sekretariati yake na timu nzima. Wao wamefanya kazi kubwa nzuri sana ya kusimamia shughuli hii muhimu hapa Msomera, ambapo tunatarajia ndugu zetu kutoka Ngorongoro watakuja kuhamia hapa. Kwa hiyo jambo la kwanza la uhakika, naomba kuutangazia umma kwamba tunao ndugu zetu wa Tanzania ambao watakwenda kuhamia Handeni eneo la Msomera kwa hiari, na takwimu kila siku zinaongezeka. Hapa naomba niweke msisitizo. Lengo la ndugu zetu wa Ngorongoro kuhamia eneo hili la Msomera kwanza ni kunusuru eneo lile la Ngorongoro ambao ni urithi wa Jamhuri ya Muungano kwa kizazi hiki na kizazi kinachokuja. Kwa hiyo nawashukuru sana wale ambao mmekuwa kila siku mkija kwa hiari kujiandikisha, na niseme kwamba milango iko wazi. Wanaotaka kuhamia Msomera Handeni, milango iko wazi. Upo uhakika wa eneo la kuishi, eneo la malisho, nyumba na kaya zetu. Hili ni jambo ambalo kwanza naomba tuelewane. Hii ni azma njema sana wananchi kutoka Ngorongoro kuja hapa tulipo, na kama tunavyoona nyumba hizi zinaendelea hivi, na nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, tangu ametembelea hapa hadi leo kuna maboresho makubwa sana ya hizi nyumba, maendeleo, tunaona maendeleo mazuri makubwa yanaendelea. Tumepata fursa ya kuonana na Mama Rehema ambao ni wakazi wa hapa, na wao wamesema vizuri sana kwamba wako tayari kuwapokea wageni. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kusema kwamba serikali ina dhamira ya dhati kabisa ya kuleta maendeleo na miradi ambayo tumekubaliana, ambayo tutahakikisha inakuwepo, iwe ni zahanati, iwe ni shule, iwe ni swala zima la maji, iwe ni swala zima la barabara. Hiyo miradi itatekelezeka na itakwenda kukamilika. Na nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye amekuwa akiratibu hata masuala mazima ya TARURA na kusema hivi hapa sasa watu wakitaka kwenda Gulio, masoko ya Gulio, utaratibu ukoje na kadhalika. Kwa hiyo ujenzi wa nyumba unaendelea. Tuna phase 1 na pia tuna phase 2. Hivi sasa tuna nyumba zisizopungua 100 ambazo tayari zimekamilika. Masuala ya choo yamezingatiwa na masuala ya maji yanaendelea. Kwa hiyo natoa wito jamani, hii fursa sio rahisi kuipata. Hii fursa ni muhimu sana. Wale ambao wamejiandikisha tunawashukuru, lakini wale ambao wako tayari tena kuendelea kujiandikisha kwa hiari, naweka msisitizo, kwa hiari, sasa hivi milango iko wazi. Na kuanzia sasa, muda wowote kuanzia sasa, kaya mbalimbali zitaingia hapa Msomera Handeni.